Muda si muda akaingia Mama Aisha. Alipoingia tu akasema, nyinyi askari nimewatuma kazi yangu, mbona mnafanya upumbavu? Wacheni yale mambo yangu niyatekeleze mimi mwenyewe. Ninauliza, nyumba ya Reuben iko wapi? Na Reuben ni yupi? Munioneshe. Basi ndio ikawa vurugu kubwa, vita vikubwa vikaanza kuingia. Kila mmoja ambaye alikuwa liko hapa akaingiwa na mshangao. Mwisho wake Mama Aisha Jumwa akampokonya bastola yule bodyguard wake, na alipokuwa ameambiwa Reuben ni yule, akaanza kumlenga na Reuben akawa ameitwa na mtu mwingine. Bahati mbaya risasi ikampata baba yake mdogo Reuben, ikambwaga pale. Tukashangaa sana kwa mambo yale ambayo aliyatekeleza Mama Aisha Jumwa siku ya jana hapa mjini kwangu. Ni hayo tu ambayo niliyaona jana.